Harakati za Bongo.
Yo.
Eh bwana DJ tulia. Kabla sijakulisha keki, naomba tu nikwambie kwamba nashukuru. Sikushukuru kwa wewe kufika hapa. Nakushukuru kwa kuwa role model wangu. Unajua hamna kitu kukatia hapa kwenda huko afanye tindi. Eh bwana, hamna kitu kizuri kama kuwa inspired na mtu ambaye bado anakuinspire. Kwa sababu watu wengi sana ambao waliwa inspire hawapo kwenye game kabisa sasa hivi. Mimi nimekuwa inspired na mtu ambaye mpaka leo bado ana kiu ya kufanya muziki, kwa still bado anani inspire. Wewe unajua mimi sikupi hizi sifa wala sikuvishi kilemba cha ukoka. Unajua kabisa kwamba wewe ni inspiration yangu. Unajua kabisa yani kwamba yani mimi umeni inspire vitu vingi sana. Unajua kabisa tangu mimi naanza game unanijua kabisa. Kwa hiyo naomba nikupe hii keki kwa ishara ya heshima, na wewe umefika kwenye birthday yangu. Hichi ni kitu ambacho inabidi nikushukuru sana. Na nashukuru kwa kila siku kuwa karibu kwangu mimi.
Asante sana bana, mpaka watu wameniombea mic. Kitu ambacho hujafahamu wewe au labda watu wengi hawakifahamu, wewe pia unani-inspire mimi siku hizi. Umenielewa vizuri? Unani-inspire sana kuanzia kama artist, lifestyle umebadilika sana siku hizi, umekuwa mtu wa familia na nini. Kwa kupitia wewe
Na unaoa.
mimi na mpango wa kuoa Desemba.
Wacha we!
Kuna namna ile unapokuwa unatua airport pale, nimeona ile picha ya mara mwisho mkwe wangu kaja kukufuata pale, nilikuwa inspired sana. Kwa hiyo unapokuambia kwamba unani inspire, please understand.
Alafu ukitoa airport unapokelewa na Shilawadu.
Mimi nikitoa airport sio Shilawadu tu, napokelewa na Taxify au Uber, watu fulani siwajui, lakini natafuta unafuu kufika nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo naomba nikufahamishe kwamba umekuwa ukini inspire kwa hiyo lifestyle. Unajua na washikaji zangu wengi sana wameoa. Wengi sana wameoa, lakini unakuwa hauoni tofauti yao kati ya wewe na wao, ijapokuwa wao wao katika ndoa. Wewe nimeiona tofauti ya mtu ambaye kaoa na yule Stamina ambaye alikuwa hajaoa. Simaanishi kwamba kuwa mchezaji before, no? Kuna namna amekuwa na furaha, hata ukimwangalia shingo imepotea. Soon tutachanga ende India tukaitoe shingo juu. Hii maana yake ni unapika vizuri. Yuko happy. Sijui umeelewa mkuu wangu. Kwa hiyo mimi unani inspire and I'm so proud of you. Nashukuru kwamba leo ni birthday yako na nimepata nafasi ya kuja kushiriki, na ndio maana nakuta pia kundi lenu nimelipenda. Lakini kuna namna mnapofanya ile mashup ya kote na maua inapendeza. Nilikuwa nataka niulize mnaonaje nikijiita Mr. Mau? Yaani mniongeze na maua. Asante, naomba keki.
Harakati za Bongo.